Kwa hiyo wewe haya maisha ndio uliochagua, si ndio? Eh? Haya maisha ndio uliochagua wewe? Naongea na wewe, haya maisha ndio uliochagua. Siku zote nilikuwa naishi na wewe nikajua wewe ni mwanaume wa peke yangu, kumbe umetupanga kwenye list, si ndio? Eh? Hivi mwanaume unanidharau kiasi gani mpaka unaona mimi mwanamke ambaye sifai, unakuwa na wanawake wengine? Kuanzia sasa hivi mimi na wewe basi. Si umenielewa vizuri? Pumbavu mkubwa wewe. Mwanaume maraya, mwanaume fezuri, muda wote unakuwa na wanawake. Unatupanga list mimi. Wewe leo unadharau. Sasa chao.
Fresh, kwani vipi? Nenda.
Baby, vipi?
Ah, fresh nilikuwa najibu tu message hapo kwa WhatsApp. Si unajua siku nzima sijashika simu. Hiyo ni moja tu. Nazo nyingi tu. Sasa basi, nataka kila ninapokuhitaji kimapenzi nikupate on time, vinginevyo utakuwa katika matatizo makubwa sana.
Umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu sana, tangu tukiwa watoto. Japokuwa tulipotezana kwa miaka kadhaa, lakini jambo lako limenigusa kama la kwangu. Nina kila sababu ya kukusaidia. Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Mazingira yako mimi nishasebenza na baridi tu, haina ngolo wanja, haina ugaigai. Sikia sasa. Tambo ili hapa hii. Kwa nizingatie mimi mazingira yangu nini nijikatae chapo.
Ah.
Baridi.
Asante kaka. Mbona simu sio wenyewe?
Una uhakika hii simu sio yenyewe?
Mimi nina uhakika 120% simu sio wenyewe. Simu yenye hizo picha mimi naijua, sio hii. Na kibaya zaidi, nimekuja kutambua nimeshamlipa hela bodaboda, ameshaondoka, ndo nakuja kugundua kuwa simu sio yenyewe. Yaani hapa nazidi kuchanganyikiwa na vuruga, hata sijui tunafanyaje, yani sielewi.
Ninachoweza kukushauri shoga yangu, usikate tamaa. Hii vita ndo kwanza bado mbichi, hii ndo kwanza tunaanza, na lazima tufanye kitu.
Mambo,
Poa.
naitwa Dinyo na hapa ni nyumbani kwangu. Samani, hivi unaishi mitaa hii?
Hapana, nilikuja tu hapa kumuona rafiki yangu, lakini siishi mitaa hii.
Nikikutazama kwa haraka haraka una kila sifa ya kuwa mwanamke mmoja mzuri sana, ila kitu kimoja tu umekosa,
Kitu gani?
namba yangu.